Hapa mama, unatakiwa unywe chai upate nguvu kidogo. Unajua daktari alisema ule vizuri. Hapa kidogo walau sasa.
Usinipe chai.
Mama. Mama, kwa nini?
Sina appetite ya kula kabisa.
Lakini mama unatakiwa ule.
Alafu naomba nikuulize.
Kitu gani hicho?
Juzi umeniletea mwanafunzi ukasema ni mpenzi wako. Alafu na huyu mwingine, huyu mvuvi, huyu nani, huyu Abduli. Sasa katika Abduli na huyu mwanafunzi nimtambue nani kuwa ni mkwe wangu?
Mama, unajua fika hali halisi ya maisha yetu. Na unajua kabisa mimi ninavyompenda Abdul. Abdul ni mwanaume wa maisha yangu mimi. Yule ndo mume wangu mtarajiwa atakayenioa. Lakini hao wengine wote ninaokuletea hapa ni kwa sababu tu ya maisha tulionayo ili waweze kutusaidia. Unafikiri tutaishi vipi? Hata huyu mwanafunzi ni kwa sababu tu anakuhudumia wewe hospitali, kaniahidi ataninunulia kiwanja.
Hivi ana hela nyingi eh?
Hela anazo kwa sababu nyumbani kwao wana hela sana. Na yule sio wa hapa, yule ni wa mkoani. Kwa chochote kile anachosema nyumbani kwao wanamsikiliza, wanamtumia hela.
Ujue kula na kipofu, usimshike mkono. Ila uwe makini sana. Sawa mwanangu?
Sawa mama. Basi unywe chai.
Acha isi.
Mama.
Usinipe.
Malaika mpenzi wangu, unajua fika mimi nakupenda kiasi gani, na wewe ndo mwanamke wa ndoto yangu. Nishapata habari zako kwamba kuna blazameni isio mmoja unatoka naye sasa hivi. Umeamua kunisaliti mimi sababu ya blazameni.
Sasa nani kakwambia?
Ufanye kitu gani hapa mtaani mimi nisijue, nisiambiwe?
Lakini sasa hawakupaswi kukuambia hivyo vitu vyote.
Kwani mtu kuambiwa ukweli ambao anaofanya mpenzi wake mambo mabaya ni dhambi?
Lakini naomba tu mimi nikwambie ukweli. Ni kweli kuna mtu amejitokeza tusema ana hela. Kuna jamaa mmoja hivi anasoma, kwao ana hela, kwao unaelewa hali halisi ya nyumbani. Mama hali yake jinsi ilivyo, mimi siwezi kumhudumia peke yangu. Wewe mwenyewe kipato chako nakielewa. Unategemea mimi ningefanyaje? Sikuwa na namna. Kwa yule mimi nachukua pesa zake tu kwa ajili ya nyumbani, sio kwamba mimi nampenda. Mpenzi wangu mimi sikusaliti kiasi hicho. Unajua kabisa mimi ninavyokupenda wewe. Wewe ndio mwanaume wangu mimi.
Yaani hapo ndipo nimekuja kuamini kuwa pesa na boost mapenzi. Na unafika penzi langu linaenda shimoni, linateketea, linapotea.
Hapana, kuwa mpole. Mimi siwezi kukusaliti wewe kiasi hicho. Mimi nakupenda. Wewe ndio mwanaume wangu mimi. Eh? Yaani siwezi kukuacha mimi. Yule niko naye kwa sababu ya pesa tu. Kwa sababu ya hali ya mama. Mimi nakupenda wewe.
Yaani tu unanipa maneno matamu ili kuniliwaza, ila moyo ninaumia. Naumia. Wewe hujui tu.
Basi usiumie, mimi nakupenda wewe tu, siwezi kukuacha. Kwanza tuachane na hizo story. Vipi kazi inaendaje?
Na ndio maana nasema kila kukicha majanga. Uko kazini uko majanga. Nikirudi nyumbani majanga. Tukitaka kuzama na ngalawa.
Kidogo nusu nife, ningekuwa sijui kuogelea. Kesho tunazikwa.
Na sasa unaona mambo kama hayo. Mimi ndio maana sipendi hizo kazi zako unazofanya. Hapa napambana nipate walau hela kidogo tu nikupe mtaji wewe. Utoke huko usifanye kazi za majini, ufanye kazi za nchi kavu. Sasa unategemea matatizo yote tutafanyaje? Wewe ukiondoka utaniacha na nani mie? Mimi sipendi unavyofanya hizo kazi.
Karibu mwanangu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Unaendeleaje na hali?
Naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Basi sawa, kama nasaidia nzuri sana. Ila mama, kuna kitu kimoja kimenileta ambacho kinaniumiza sana kwenye mtima wangu kuhusu Malaika. Malaika mamangu kabadilika sana. Nikimpigia simu hapokei, na kama anapokea anashindwa kuongea. Nikaona ili swala bwana tukufikishie mama. Alafu pia nimesikia kuna mtu anatoka naye. Mimi nahisi huyu mtu ndo kambadilisha.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Ila ujue tu Malaika anakupenda sana. Sasa mimi nitakaa naye. Wewe hebu kesho urudi uje uchukue jibu. Ila hataharibika kitu chochote.
Basi sawa mamangu, kama unanipa matumaini kwamba kuna kitu kitachoharibika utaongea naye, nitashukuru sana. Ila mama, unajua mimi nahangaika sana kuhusu Malaika.
Najua sana mwanangu.
Basi sawa mamangu, acha mimi niende.
Sawa basi, kesho wewe njoo.
Nakuja hapa mapema mapema asubuhi mimi nakuja.
Sawa mwanangu. Kazi njema.
Asante mama.
Sasa mwanangu, naona umekuja kama tulivyoongea jana.
Ndio mama.
Mimi nimeongea na mwenzio kwa kirefu sana na amenielewesha kila kitu. Lakini baba, kwa hali ninavyoiona mimi, wewe ni mvuvi, yaani hela zako ni za manati ya kubangaiza. Sasa kipato chako hakiendani kabisa na uzuri wa mwanangu. Yaani tofauti kabisa. Uzuri wa mwanangu na kipato chako haviendani kabisa. Sasa pamoja na hilo, halijaharibika kitu. Yule mwanafunzi aliye naye, yaani yule mwanachuo, yuko naye kimaslahi. Kwa sababu yule ndio anayenitibia mimi, yule ndio anayenilisha mimi, na yule ndio anayempendezesha Malaika. Hela anazo. Na Malaika alivyonieleza, yuko naye kwa faida. Kwa sababu kamwahidi anamnunulia kiwanja, anamfanyia mambo mengi tu mazuri. Kwa hiyo mimi ningeomba uvumilie. Jitahidi kuvumilia sana mwanangu. Kwa sababu huyo mwanafunzi yeye anasoma, yuko chuo. Na hapa Dar es Salaam sio kwao, kwao ni mikoani. Ina maana atakapomaliza chuo anaenda kwao, anakuachia Malaika wako na anawaachia kiwanja. Ina maana hapo simepata manufaa na mwenzio.
Lakini mama, mimi nitakuwa mwanaume wa aina gani mwenye uvumilivu kama huu? Mimi naamini hakuna mwanaume mwenye uvumilivu kama huu mamangu. Huyu mwanaume anayenitambulisha Malaika mpaka sasa, huyu wa sita. Nikipiga hesabu zangu, huyu mwanaume wa sita.
Sasa Abduli mwanangu, huyu mimi ndio tegemezi langu. Anilishe, anitibu, anivishe. Kwa hiyo naona njia ile aliyoipata kama inamsaidia.
Kwa muda lakini. Kwa sababu kama nilivyokuambia kuwa mimi nimeongea kirefu sana na mwanangu. Kaniambia mama, mimi ninaye huyu mwanafunzi kwa sababu ya maslahi akutibie wewe, alafu na kaniahidi ataninunulia kiwanja. Hebu niambie, wewe unaweza kanihudumia mwanangu? Matibabu yangu ni bei kubwa. Utaweza? Hebu mvumilie mwenzio. Huyo mwanachuo ni mtu wa kupita tu. Sio wewe peke yako, ni watu wengi tu. Mbona utakuta mtu anaweza kawa na mke wake lakini akapata mwanaume mwenye hela, anamchuna, anakula na familia yake. Mimi kama mzazi naomba umvumilie.
Kulala siwezi, kusoma siwezi, chakula sitaki na kiona sumu.
Sawa mamangu, mimi nitavumilia. Nitajikaza hivyo hivyo kisabuni. Kwa kuwa ninavyompenda Malaika, mimi nitavumilia kwa namna yoyote ile.
Kama umenielewa nashukuru.
Jamani, mapenzi yananitatiza.
Vipi baby, mbona unaona kama uko sawa? Shida ni nini?
Niache tu yani hapa hata sielewi yani, mama anaumwa yani, mambo sielewi kabisa yani.
Da. Kwani pesa yote baby nilikuwa nakupatia ulikuwa unapeleka?
Sasa pesa mpenzi, ile pesa uliokuwa unanipa ndio pesa matumizi nyumbani. Yaani sina pengine pa kupeleka. Unajua wewe hata unijui vizuri mimi. Sisi kwetu ni maskini, maskini, hatuna pesa. Yaani mimi sielewi, yani mimi hapa sasa sielewi.
Sijali baby. Najua lakini nishakuahidi mambo mengi nitakununulia. Kwa sababu mama yako kama ni mama yangu mimi. Yote hiyo tutaliweka sawa.
Kwani mpenzi?
Yote tutaliweka sawa. Kuwa tuna amani. Usijali baby. Sasa vipi kuhusu mambo yetu? Mbona una kimya?
Kuhusu mambo yetu hata usijali, tutaongea tu. Sasa hivi acha kwanza tuangalie mama anaumwa.
Hakuna, usijali baby. Si unajua mimi nishakuahidi nitakununulia kiwanja na kufanya mambo mengi. Unahofia nini mama?
Sawa, mimi nimekuelewa na najua kuwa unanipenda, lakini sasa acha kwanza tushughulikie swala la mama anavyoumwa.
Sasa na shida mama, tuswazi pamoja sawa?
Sawa. Oswald mpenzi wangu,
Naam.
huyu ni Abduli, kakaangu, mtoto wa mamangu mdogo. Mara nyingi huwa anakaa hapa. Yeye anafanya kazi zake za uvuvi huko. Abduli, huyu ni mpenzi wangu. Siku za mbeleni tunatarajia kufunga ndoa.
Vizuri sana shemeji.
Nimefurahi sana kukuona.
Hata mimi nimefurahi pia.
Yaani wewe umevunja sana. Wanaume wachache kwa sasa hivi wanakubali kwenda kwa mwanamke kujitambulisha. Na hata huyu hajakosea, inaonyesha nakupenda sana. Yaani kakutoa huko, umekuja hapa kujitambulisha kwa ndugu zake. Basi kama anakupenda nawe mpende sana.
Kweli mimi nampenda sana dada yako na siwezi kumwacha, ndio maana naona hivyo.
Kuwa naye bega kwa bega.
Amini.
Anzisheni maisha mwishi yote. Mvumiliane kwenye shida na raha.
Na pia Abdul, huyu ndo anayeshughulikia masuala ya mama yote, hospitali, dawa, nini kila kitu. Yeye ndo anayeshughulikia.
Yaani wewe mwana una moyo wa pekee sana. Yaani umevunja sana. Umevunja sana. Yaani wewe respect, saluti na kupa heshima. Wanaume wachache sana kwa miaka hii wanaosaidia wazazi wa wenzao. Yaani inaonesha jinsi gani huyu unampenda sana. Mtu yoyote atakayeingilia penzi lenu, anakula naye sahani moja wallahi. Na kuwa pia.
Hata mimi mwenyewe nimefurahi sana pia shemeji yangu. Yaani kuhusu hilo tu, hata usijali. Itakuwa sawa tu, mimi mwenyewe nampenda sana Malaika, siwezi kumwacha. Nimefurahi sana kwanza kunileta hapa.
Kwa hiyo yani ni mtu wa muhimu sana kwenye familia yetu. Nampenda.
Yaani watu kama hao wachache sana. Wachache sana kwenye maisha. Anajitolea kumsaidia mtu. Na kama amefanya hivi, Basi wewe anakupenda sana.
Usijali shemeji, haya mambo ya kawaida tu madogo, tutasaidizana. Sisi wote tushakuwa familia.
Sawa.
Kwa hiyo usijali, kuwa na amani.
Yaani hiyo imepita.
Umemwona kwanza. Maana hii kazi haikuwa ndogo. Naona lakini imekuwa nyepesi. Mambo yote yako fresh.
Nimejikaza kisabuni, nimejitutumua. Nikaona ngoja kwanza hapa nikaushe. Yaani kama ni movie, hii clip pa, yaani pale nimevunja.
Maana mimi nilikuwa naona kabisa vitu tutachanganya, lakini mambo yameenda hivi. Sasa hapa sasa hivi kashaingia mzima mzima. Hapa sasa hivi tushammaliza. Kilichobaki tu hapa, yani tunaendelea kula hela zake kidogo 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 mpaka tunamaliza.
Basi kama unaendelea kumuendo, usizidishe sana. Mpetipeti lakini usizidishe sana. Mwisho wa siku isije kwa goli la VAR offside akakuchukua moja kwa moja. Ili
Ilo hata usijali mpenzi. Maana huyu kaingia mwenyewe, yani hapa kajichanganya. Yani hapa nitakachomfanya, yani namvua ngozi yote naweka pembeni, anabaki na mifupa tu. Yani huyu kaingia kichwa kichwa, hajaangalia, hajafikiria mara mbili. Mwache.
wanasema uliza majirani kwao demu unayemuoa. Yaani huyu jamaa akaingia kichwa kichwa.
Hakujua mwenzio, nakwambia kimempata kitu huyo.
Yaani wewe mwanamke una akili sana. Una akili. Yaani una akili kama Mama Samia.
Ngoja sasa hivi hapo mwenzako nikapumzike, maana mama naye najua sasa hivi kapumzika toka amekunywa dawa zake zile za mchana amelala. Kwa na mimi sasa hivi nikapumzike.
Basi sawa, ila mimi humo ndani siingii, wewe utamsalimia.
Vipi kwani leo unaenda majini?
Leo majini lazima niingie.
Basi sasa usisahau kuniletea samaki ukirudi.
Lazima nikuletee samaki na kuchagulia wale samaki wazuri.
Ehe.
Mzuri mzuri lazima nikuletee. Nakuletea samaki jodali. Ninavyojua unawapenda jodali.
Wewe Jordan napenda sana. Unajuaje? Uniletee tu sije ukasahau.
Basi sawa.
Haya bana, ngoja mimi nikapumzike.
Basi poa.
Haya. Kuliko nikunipigia simu haraka haraka, maana mwenzio nilikuwa bado nimelala.
Nilijua tu mpaka sasa itakuwa bado umelala. Maana unalala sana.
Kawaida.
Najua unalala sana. Sasa sema nini? Nilikuwa na surprise yako na ndio maana nikasema ngoja nipige simu baada asubuhi asubuhi ukalala. Yaani siku zote nilikuwa nikiimba, sasa leo kuonyesha kwa vitendo.
Surprise.
Uamini.
Surprise gani?
Baby hujui. Nikununulia kiwanja.
Umefanya kweli?
Sasa unakuwa nadhani nakuongopea.
Kwanza nione, naomba uthibitisho.
Sasa nikuongopee nini? Ngoja nikuonyeshe sasa documents. Nitaka kuja nazo huku kwa sababu lakini mambo yakawa yameingiana kidogo. Ila nikapiga picha kwenye simu, nikapiga picha fresh.
Hebu nionyeshe kwanza, sitaki kuamini.
Sasa unajua mama, nikasema huyu ngoja leo nikamwonyeshe.
Sitaki kuamini, nionyeshe. Kiwanja hiki cha kwangu mimi. Siamini.
Au amini eh?
Jamani, asante baby. Asante.
Sasa unajua mama, sikupingi, lazima nikufanyie na hapa, yaani nakufanyia vitu vingi sana.
Yaani mwanzo kusiamini. Jamani, asante Mungu jamani.
Yaani hapa nakufanyia vitu vingi sana mpenzi wangu.
Nakupenda, nakupenda mpenzi wangu.
Kweli.
Nakupenda sana.
Sio kama unaniongopea wewe. Mbona unanipenda?
Hapana, mimi nakupenda, nakupenda sana.
Basi kama unanipenda kweli, na ndio bado hapa nitakufanyia bure. Surprise. Yaani nitakufanyia zaidi ya hii. Si nilikwambia hapa bi mkubwa ananiambia nikisoma vizuri, yani kufanya masomo vizuri, atanipa bonge la zawadi.
Tena.
Sasa akinipa zawadi nataka mwenyewe nikufanyie kitu ambacho tofauti, bonge la surprise. Nataka akinipa hiyo pesa, anasema yani fresh.
Nunulia gari.
Gari mimi hapa.
Hey, tembelee.
Ninakupenda mpenzi, nakupenda, nakupenda, kukuacha siwezi.
Unapenda kweli baby, unaniongopea. Unaniambia pia.
Kweli.
Na vile vile lazima nyumba nitajenga kwa sababu hela nitakanipa bi mkubwa ni bonge la hela. Kwa nikijenga na nyumba nataka uje ukae na mimi. Na sio unashindia shindia hivi matembele tembele vyako vya nataka uje ukae nyumbani upendeze ni fresh. Lakini hao watu wengine wachana nao.
Yaani nikwambie mpenzi, yaani wewe ni wa kwangu peke yangu na mimi ni wa kwako peke yako, sina mtu mwingine. Yaani nakupenda, nakupenda tena.
Kweli eh?
Ndio.
Nah, maana mimi nakuwa na hofu sana. Najua labda unanidanganya tu. Kama ni mimi itakuwa vizuri sana baby, ndio maana nimejitoa.
Nakupenda wewe tu mwenzangu.
Sasa leo nataka uniambie tunaenda wapi leo? Ambapo naona sehemu nzuri, nataka leo tukapate vinywaji safi tule vizuri.
Sehemu ya kwenda.
Sehemu ya leo nataka leo kuna swimming pool, uogelee fresh. Wewe niambie mpenzi wangu. Sema leo nikupeleke.
Basi hiyo sehemu nataka kwenda mimi. Twende, nitakufanyia surprise na wewe.
Kweli?
Ndio.
Basi sikupingi, mimi nataka mama uwe una furaha. Sitakuona unahangaika wewe tu. Mimi naona anakuchanganya changanya watu wengine wasioeleweka nini?
Na hamna hata nimechanganya.
Mtu asikuchanganye mtoto, wewe unahangaika kila siku mtoto mzuri kama namna hiyo afu tu unahangaika kushindia matembele. Mimi ndio maana nataka nikiweka mambo yangu sawa, nikafanikisha shuleni. Utakuja tukae kwenye bonge. Na gari na kununulia unakula vizuri, mtoto unazidi kupendeza una rangi yako wewe.
Abdul. Abdul. Bei, Abdul. Abdul. Mpenzi. Naomba utoke, naomba utoke, naomba utoke. Utalala vipi mpaka sasa hivi? Hebu njoo, njoo kwanza, ini kwa mwenzako hapa nina vibe la kutosha, nina furaha ya kutosha. Hebu angalia kwanza. Hati miliki ya kiwanja hiyo.
Kitu gani?
Hati miliki ya kiwanja. Wewe huoni?
Kwa hiyo unataka kuniambia yule jamaa akakukabidhia hati ya kiwanja?
Mchezo tushamaliza.
Kweli hii dunia kuna watu mazuzu sana.
Yaani hapo kwamba hati miliki ninayo, natamba nayo. Kwa hiyo sasa hivi hapa mambo yetu yashanyooka.
Yaani yule jamaa kweli zuzu. Yaani mwanamke hajamuoa kamnunulia kiwanja.
Ndio kashapenda mwezio hivi.
Ah. Haya mapenzi. Ah. Basi sawa. Yule jamaa akawa sana zuzu, mjinga kweli.
Kawaida ukishapenda. Mchezo tushamaliza tayari. Kiwanja tunacho, tunatamba nacho. Kilichobaki tu ukuta upande.
Basi ajenge mapema basi tuhamie. Wapenda nao.
Yaani hapa mwenzako leo nina furaha ya kutosha. Hebu kwanza hapa tunaenda wapi kwanza tukafurahie?
Sehemu za kuvaa mbona ziko kibao? Unajua twende wapi? Bichi yetu ile ile kila siku. Siku zote. Si hapo Madongo daraja ni Kigamboni. Bichi ya Madongo.
Yaani vitu vyako vyote vimekaa kimaskini maskini tu. Yaani mpaka leo tuende pale Madongo kweli. Mimi Madongo hapana. Leo hapana. Leo tuangalie sehemu nzuri, tuende tuka vibe. Kama ni Masaki, kama ni wapi huko, twende.
Basi chagua wewe kokote tunaenda, mimi nakusikiliza wewe. Sina neno. Acha nikabadilishe nguo.
Baby, nimechoka sana maana kwenu ni mbali sana.
Ah, uvivu tu hapa hata sio mbali.
Nimetembea sana, wewe si unaona nimetembea mita kibao.
Ah, sio mbali, uvivu wako tu na nakuona hapo ulivyochoka.
Ah, baby. Nakumbuka kama leo tuna appointment kutana.
Ya, nakumbuka nitajitahidi. Ah, bi mkubwa leo kafurahi yule, ka enjoy. Si mwana mwenyewe alivyokuwa.
Na mimi ndo napenda hivyo bi mkubwa fly, si unajua?
Unavyomfanyia kama mamako mzazi vile. Mustafa mpenzi wangu, tunywe chai, tushibe, tupate nguvu ya kumchuna yule mtu. Maana mpaka hapa tulipofikia kazi tushaifanya kubwa. Kila siku nakwambia usio na wivu. Yule jamii hata simpendi. Yule anachukua pesa zake tu.
Lakini mimi ninajua. Japokuwa anachukua pesa zake, ila mimi naelewa. Na hata hivyo siamini. Na isuna nizuga. Hivi ni kweli kakununulia kiwanja?
Yule kiwanja kashanunulia, kaandikisha jina langu mimi. Mchanga kashamwaga na tofali kamwaga tripwezi mbili, kilichobaki ukuta upande tu. Ukuta ukipanda tu, nyumba imekamilika. Na mwaga kule ndoa tunayo. Yule kiwanja kashanunulia, kaandikisha jina langu mimi.
Basi jambo zuri. Jambo zuri sana. Kama itakuwa hivyo, maisha mtiririko tutonga. Kwa hiyo karibuni tunahamia katika nyumba yetu.
Ndio maana nakwambia kuwa mpole, mvumilivu. Wewe vumilia, yule tumchune, ana mawe yule.
Inavyoonyesha huyo jamaa ni kweli ana pesa nyingi.
Pesa anazo. Yule pesa anazo. Hivi unaona kazi ya kumwaga mchanga pale kazi ndogo? Kazi ya kuweka tofali pale kazi ndogo? Kiwanja sasa hivi shilingi ngapi? Wewe kuwa mpole mpenzi.
Yaani mimi hofu yangu wewe kuchukua moja kwa moja. Nyumba imeshaisha, unaenda kukaa naye afu mimi unanibwaga.
Kukuacha siwezi. Huyu ndio mwanaume wangu mimi ninayekupenda. Kukuacha siwezi. Isipokuwa tu yule tunamchuna pesa. Wewe ndo mwanaume wa maisha yangu mimi.
Nafarijika sana kwa maneno yako ya faraja.
Asante. Sasa hapa kuna hela hapa, alisema atanipa. Hiyo hela itakuwa mtaji.
Na hapa nilikuwa naanza, maana unajua mimi sipendi sana kazi zako unazofanya zile za uvuvi, sipendi kabisa na kwa sina amani. Nilikuwa na hasa tutachukua mzigo China, tunaleta huku, tunauza nguo. Au wazo unasemaje?
Hilo wazo ni zuri. Ila kwa nini usininunulie baskeli ukanifungulia mradi wa kuuza madafu, kuuza nazi, natembeza Dar es Salaam mzima. Uko Posta, Masaki, na hisi biashara mzuri tu.
Yaani wewe utoke kwenye uvuvi uhamie kwenye madafu. Baiskeli, madafu unatembeza. Mimi sitaki hizo biashara zako. Mimi nataka tufanye biashara kubwa. Nataka tufanye biashara za maana. Hizo za madafu za nini achana nazo. Mimi sitaki, sipendi kabisa. Nikakata zangu hapa na ninapata chakula. Yaani pesa inayotoka ni mzigo wa pesa. Yule mkaka kwao ana hela. Kwa ile hela itakuwa ni ndefu. Tutafanya biashara kubwa.
Lakini kweli yule jamaa anaonesha ana hela. Uko nyumbani kwao, yule jamaa ana hela.
Pesa wanazo, pesa wanazo. Na ile jambo, unajua mama tayari nishamwambia. Yaani yule mwanaume anajua yeye ni ndugu yangu na mama nishamwambia, nishampangia kila kitu. Kwa mama anaelewa kila kitu. Kwa hiyo uwe mpole. Wewe ukimwona uwe mpole. Masuala ya wivu si nini weka pembeni. Sawa?
Basi sawa, hamna shida. Japokuwa anajikaza kisabuni mke wangu. Malaika, nakupenda sana. Yaani mimi Mwenyezi Mungu mwenyewe kanikutanisha na wewe. Yaani Mungu hajakosea. Na hata mimi pia sijakosea kukutana na wewe. Mtoto mzuri mwenye akili. Yaani uzuri wako na akili zako. Yaani nikupe sifa gani? Unachuna hela unaniletea mimi. Na sina mwenye bahati sana.
Kweli.
Yaani kama ngekewa.
Sawa. Hili jambo la muda tu linapita sasa hivi.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Mpenzi, mimi nilikuwa na shida, nilikuwa nataka kiasi cha pesa unisaidie. Unajua nyumbani mahitaji yameisha, afu mwenyewe hali yangu sielewi.
Mimi najua majukumu yangu kwako. Sio vibaya mtu kumpa mpenzi wake hela. Ila kwa sasa mambo yangu hajakaa vizuri, yamekaa vibaya sana. Sasa ninachokuomba nivumilie kwa siku hizi mbili tatu. Hiyo hela mimi nitakupa.
Sasa kila siku mpenzi huna hela, kila nikikuomba huna, nivumilie. Sasa nitakuvumilia mpaka lini eh? Na unaona shida tupo nazo mlangoni sasa hivi, nitavumilia mpaka lini? Na ndio maana mimi kila siku nakwambia yule jamaa mimi niendelee naye tu, kwa sababu yeye ndo ananipa kila kitu, yeye anahudumia nyumbani, bado kiwanja kaninunulia, kashamwaga pale tripu zake za tofali, hapo bado apandishe ukuta tu eh? Hasa kama hivi mimi kila siku nikuomba hela, wewe huna hela, nikienda kwake amenipa hela, bora tuvumilie hivi hivi.
Unasikia hapa mtaani kuna mtu anatembea naye.
Mtu natoka naye mimi mpenzi, hebu naomba usiwe hivyo.
Yeah.
Kweli mimi nitoke na mtu mtaani?
Sasa baby, kama nasikia hivyo kwa nini nisiongee? Na kati lisemwalo siku zote lipo. Kwa nini nisizungumze? Inaniuma.
Hata kama wewe sio kusikiliza maneno ya watu mtaani kwamba mimi nakuchiti. Hapana mpenzi,
Hapo unasema yaani inanizalisha mimi. Kwa hiyo lazima niongee. Kwa hiyo nikiongea inakuwa ni kosa, si ndio hivyo?
sio kosa, lakini wewe hupaswi kukaa chini ukasikiliza maneno ya watu. Watu wanakujaza sumu wewe. Sio kila mtu anafurahia kutuona sisi tunapendana. Wanatamani tu atie sumu ili mradi tuachane.
So hivyo shida inakuja wapi? Ninaposikia watu wanazungumza kuhusu juu yako na nilenga mimi, lazima niongee. Sasa kwa nini nyamaze na kati naona tatizo linakuja kwangu?
Ni kweli unajisikia vibaya, lakini hata mimi pia unanikosea.
Sasa
Mpenzi, hujui ni kiasi gani mimi ninavyokupenda eh? Kweli wao kusikiliza maneno ya watu mtaani kwamba mimi na mwanaume mwingine, unaniangusha sana.
sawa, nakuamini mpenzi wangu, ila hicho kitu ninachokisikia sitaki nikisikie.
Sitaki nikisikie. Na siku zote watu wanasema lisemalo lipo. Inaniumiza mimi. Wewe unajua mambo mengi nakufanyia. Sasa nilichokuwa nakuomba sitaki niyasikie hayo. Nikiyasikia hayo roho inaniuma. Mama, kuwa na huruma basi.
Ni kweli, lakini hapa mtaani nisikilize mimi tu. Hawa wengine wote watakupotosha. Niamini mimi, mimi nakupenda sana, siwezi kukuchiti.
Inaniumiza sana, lakini hamna shida. Ila ninachokuomba tu uelewe. Usifanye hivyo. Nijengee heshima mimi. Nakupenda mama.
Hata kama, lakini kwa jambo la leo hili kiukweli umeniangusha sana, umenikwaza. Yaani inaonekana kabisa wewe huniamini mimi.
Na mbona fika huko mbali mama? Mimi nimezungumza kitu ambacho kipo, nikisikia roho inaniuma. Kwa hiyo ndio maana nimezungumza. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba haya mambo mengine, achana nijengee heshima mpenzi wako. Sawa baby? Nakupenda mama, au uamini kama nakupenda.
Au ndo unatafuta sababu ya kuniacha?
Hapana, hata sifika huko. Nazungumza hivyo kutetea tu penzi langu mama. Wewe mwenyewe unatambua nakupenda. Sawa.
Sawa.
Sasa vipi bibi kuhusu ile issue yetu?
Hayo mambo mengine achana nayo kwanza.
Basi vizuri.
Mimi akipita mwenzako mpenzi wangu, nawaza juu ya matatizo atakayokuja kutokea mwishoni juu ya penzi langu. Ninachokiona mimi, kile kiwanja tukiuze, tukajenge sehemu nyingine nyumba yetu, tukae mimi na wewe, kwa sababu ukishakuja kujenga pale nyumba yule jamaa, tukakaa mimi na wewe, mimi sitopata huru juu ya penzi langu.
Kuuza kiwanja, mimi naona hilo wazo halijakaa sawa kwa sasa. Huu mpango
Yaani wewe haujajua kodi kabisa, na maanisha haujajua password. Akishakuja kujenga ile nyumba, mimi siwezi kuishi tena na wewe. Najua tu utanitenga. Unajua wewe pisikali sana. Alafu mimi maisha yangu kama yalivyo kwa na mrembo kama wewe. Yule jamaa naogopa atachukua nafasi ile nyumba, hatutaishi mimi na wewe kabisa.
Kuhusu swala la kuuza kiwanja, hilo achana nalo. Alafu yule bwana niachie mimi. Mimi ndo nitadili naye na mimi ndo nitadili na masuala ya kiwanja. Wewe achana nayo, sawa?
Kama hivi mpaka bomba. Yaani umependeza. Unajua wewe nzuri.
Sana.
Kwani mtaa mzima wanakuambia kuwa wewe nzuri? Mimi peke yangu au watu wengi?
Ni wewe tu.
Hawaambiaje. Kila mtu anajua. Yaani mimi nikipita mtaani, mpenzi wako mzuri. Yule malaika kweli, malaika kweli.
Malaika kama jina langu.
Yaani jina lako mule mule, hamna kilichokosea. Ni mule mule.
Sio kweli.
Sasa hiyo ndo kama Beyonce. Yaani hapo nikikuona na kuona kama Beyonce, afu mimi ndio Jay-Z.
Dada, sema tu tunapendana sana ndio maana.
Kumbe mpenzi wangu wewe mzuri sana. Yaani napata wivu.
Hii ndio nini sasa? Eh? Unanifanyia kitu gani? Sina kuuliza. Yaani maana vyote vile nilikuwa nakufanyia maana hujaviona wewe mpaka unanilipa mambo kama haya. Yaani sasa vyote nilikuwa nakufanyia kama nampigia mbuzi gitaa, ndio maana yake. Eh? Hivi wewe mimi nimeshaga kutoa hela kumsaidia bibi mkubwa alikuwa anaumwa nikamzingatia. Wewe hapo nimekununulia kiwanja. Nimekufanyia mambo kibao lakini hata hujali. Yaani uone watu kwa sababu ya boya huyu.
Hebu kwanza naomba uishi hapo kidogo. Huyu sio boya. Huyu sio fala.
bali ni mwanaume wangu mimi.
Vile moyo umezidiwa, moyo umelemewa, moyo kwa yaliyomo.
Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Wewe nilikuwa nakutumia ili nipate hela tu kwa ajili ya familia yangu. Wewe sikupendi mimi.
Kwa hiyo mimi unataka unifananishe na huyu?
Wewe huwezi kujifananisha na huyu. Huyu ana thamani kubwa sana kwangu kuliko wewe.
Mimi nakwambia huyo ni boya tu, alafu nitakachokufanya kitu utaamini.
Huwezi kumuona mwanaume wangu mimi fala wala boya. Naomba uishie hapo hapo. Sasa hivi sina matumizi na wewe. Nishamaliza. Wewe nilikuwa nakutumia.
Simamua kunifanyia mambo haya kwa sababu ya huyu boya. Sasa nitakachokufanyia najua mimi mwenyewe. Maana mimi nimepoteza pesa zangu nyingi kwa sababu ya wewe, afu hujaona, afu utakachoona nitakachokufanyia.
Sasa picha gani uliamua kuleta hapa nyumbani?
Basi mpenzi, naomba unisamehe.
Umeshindwa kumaliza na watu wako uko nje, umeamua kuniletea mpaka nyumbani kwangu.
Basi mambo sio mengi, naomba unisamehe mpenzi wangu. Naomba unisamehe. Sawa? Si umenisamehe mpenzi?
Usamehe, ila moyo wangu unaniuma. Kwa nini kila siku misukosuko?
Na basi roho yako isikuume. Mimi niko na wewe hapa. Mimi nakupenda.
Na mimi nakupenda.
Kipi kimekuleta hapa?
Malaika, haina sababu ya kulumbana mimi na wewe. Wewe mwenyewe si unaelewa nakupenda rafiki yangu. Ila nilikuwa naomba unisamehe tu kwa yote yaliyotokea siku ile. Mimi nilikuwa nataka turudiane kama zamani. Unaona? Si unajua mimi mwenyewe nimeshakuahidi vitu vingi, nimeshakwambia nitakuoa, alafu mimi nimeshakuzingatia hata kiwanja cha kununulia. Lakini mbona mambo unaleta kama haya kutaka tugombane kwa sababu ya yule?
Naomba unisikilize. Sitaki chochote kutoka kwako. Kuanzia leo sitaki kukuona mtaani kwangu. Wewe mbona hutaki? Wewe ni mtu aina gani wewe? Eh? Nishakuacha. Wewe naomba uniache, usinifuatilie. Kila siku kuja mtaani kwangu kutafuta nini? Mimi sikutaki, sikupendi. Eh? Niache na maisha yangu. Na mwanaume wangu mimi tunapendana. Bahati nzuri tena ushatuona kabisa. Kipi kinachokuleta tena kwangu? Mimi sikupendi, sikutaki. Niache.
Malaika, ujue mimi na ndoto na wewe. Mimi hata wazazi wangu wameshaniahidi kana kwamba mimi nikifanya vizuri kwenye masomo nitakuzingatia mimi, nitakupa bonge la zawadi. Kwa sababu mimi mwenyewe ameshaniahidi atanipa zawadi. Sasa ukaendelea kunivuruga hivi kuhusu yule jamaa, achana naye yule. Wewe tuwe pamoja mama. Wewe unajua mimi nakuelewa. Ila tunajua, naomba nisamehe tu kwa yote, labda nikuja pale kwenu kwa namna gani vipi, ndo usiweke moyoni sana. Naomba aishi mpenzi wangu, tuwe kama zamani. Achana naye yule bana. Mbona unang'ang'ana yule, achana naye. Wewe unang'ang'ana naye yule wa nini? Achana naye mama, turudi kama zamani pesa. Mbona unafanya hivyo?
Naomba nikwambie kitu. Yule kuachana naye siwezi. Labda wewe ndio uniache. Yaani wewe nishakuacha, sio kwamba tuachane, nishakuacha tayari. Naomba tuache na maisha yetu. Mtu mwenyewe unakaa unaahidi kwa pesa za wazazi wako, eh? Kwa kipi hasa? Mimi sikuhitaji, sikutaki. Na kuanzia leo sitaki uje mtaani kwangu tena. Usikanyage hapa.
Malaika, kwa malaika usifanye hivyo basi.
Naomba uniambie kimekuleta nini hapa?
Shemeji, Sikiliza, wewe mwenyewe kilichonileta hapa unakifahamu kabisa. Umenielewa? Kilichonileta hapa unakijua kabisa. Unamtesa sana rafiki yangu sana. Umeona? Yule ni mwanafunzi wa tena wa chuo. Anahitaji asome, ajisomee. Umeshanielewa? Sasa unamharibu akili kwa sababu muda wote yeye anakuwa anakuwaza yeye. Anakuwaza wewe. Muda wote anakuwa anakuwaza wewe. Umeona? Anafika kipindi mpaka hata kujisomea ajisomei. Mbona unakuwa hivyo shemeji? Samehe vitu gani ambavyo haviwezi kusameheka hapa duniani? Mungu mwenyewe anasamehe. Wewe tu mwanadamu ushindwe kusamehe rafiki yangu.
Yaani nikwambie tu kitu kimoja. Ugomvi wangu mimi na Oswald wewe haukuhusu. Wewe unaingilia kama nani? Mimi yule Oswald mimi simtaki, sitaki kumuona, sitaki kumsikia, eh? Naomba utuache sisi na ugomvi wetu. Tushamalizana. Sitaki habari za kwanza kunifuata, oh, msamee sijui nini, sitaki.
Samahani shemeji mwana. Samahani sana. Ila sio kama napenda kuwa kuwadi. Sipendi, ila nimemwangalia, nimemwona anajisikia vibaya, nimemwona hayuko sawa, na ndio maana hiyo ikanisukuma mimi nije kukwambia kama shemeji yangu.
Alafu jue shem, mimi na wewe tunaheshimiana sana. Habari za kuja hapa unaanza kuniletea habari za Oswald. Inakujaje? Eh? Wewe ni mwanaume mzuri sana. Bora hata ungeongelea nafsi yako, unakuja kumuongelea Oswald hapa. Mimi nishakwambia sitaki kusikia maswala ya Oswald.
Samahani shemeji, naomba nikukate kauli. Hilo swala la uzuri wangu mimi ni faida kwa mpenzi wangu, sio wewe. Mimi kilichonileta kwako, mimi ni kutaka tu uwe sawa na rafiki yangu. Umeshanielewa? Nilikuwa nataka umuelewe rafiki yangu. Yuko katika kipindi kigumu, basi atamdanganye danganye awe vizuri. Umeona eh? Akishakuwa vizuri afu wewe chimba. Umeona? Anajisikia vibaya, atafeli, akifeli lawama kwako. Ukumbuke wema wake alokutendea kwako. Hivi unafikiria ni mwanaume gani ambaye anaweza kukufanyia mambo kama yale? Eh? Kakufanyia mema mangapi? Afu unakuja unamlipa mabaya. Sio vizuri shemeji. Badilika basi.
Hivi wewe si kijana mzuri kabisa. Kwani unakuja kwa kwadi wa mwanaume mwenzako eh? Jitetee wewe. Vijana wengi sasa hivi mnafeli kwa kukosa maarifa.
Da, shemeji. Shemeji nisikilize basi shemeji yangu. Ah, baba, kazingua.
Mwanangu, unajua mimi demu yule mimi namuelewa sana. Mimi nilichokuwa nakuomba kitu kimoja. Ungejitahidi kumshawishi tu, mbona angeelewa yule demu. Mbona kashakili mara kadhaa kwamba yote inaisha.
Kaka, kaka, kaka. Hey. Sasa mwamba, mimi nakwambia ukweli. Yaani yule demu sio muelewa kabisa rafiki yangu. Nimeongea, nimekubebisha wewe, nimekutilisha huruma, lakini hata kunielewa hajanielewa. Ndio kwanza ananisonya na anaondoka. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimemuomba akusamee, lakini hata kuelewa bure. Hamna kitu bro. Nakwambia ukweli, yule sio demu, achana naye bro.
Siwezi kuachana naye, mimi nampenda sana yule.
Kaka, pisi ngapi shule zinakupenda? Mbona kuna watoto wazuri sana nakupenda. Kuna yule Jeni anakukubali kinoma na ananiambia, analalamika kila siku, ana tabia nzuri kweli yule demu, white nini mzuri. Lakini yani ese mwanangu wewe, mwanangu kweli sikio la kufa alisikii dawa mwanangu. Da! Hey, wewe jamaa mwanangu wewe kwa kupenda vitu vibovu.
Ni mwanangu mimi wote wao unaongea mimi hata sielewi hata kidogo. Yaani wote unaongea hata sielewi hata kidogo, lakini nimeshakufa, nimeshaoza. Mimi najua siri niliyoifanya, mimi naijua mimi mwenyewe.
Pole na ose.
Unaona bwana? Usione mtu mzima analia, unajua anajua siri ya mapenzi mwenyewe. Ndio maana nikakuomba mwanangu, ndio mimi ndio nikakusihi.
Anakupa kitu gani au? Eh?
Kamuelekeze mambo mengine kuyajaji huyu kumsema huyu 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 ungeachana nayo. Wewe kikubwa ni kumtengeneza. Unajua binadamu nao wanateleza. Yule mwanamke kuna moja mbili tatu, lakini ungemtengeneza. Na imani angeelewa tu.
Sasa demu gani yule mwanangu? Eh? Demu gani wa kulalamika na wewe? Demu gani wa kumlalamikia? Eh? Achana naye.
Oa Blue. Samahani sana nimekuita hapa na maongezi na wewe.
Kuna kitu ambacho unachokifanya unajua na unajua fika tu kabisa unachokitenda. Ila nilikuwa nakuomba ujitahidi sana unionee huruma mwanamume mwenzako. Najua kile ambacho unachokifanya hata wewe siku kitakuja kukutokea. Wewe unaniita unanitambulisha kwamba mimi kama ni shemeji yako, kumbe wewe unajua mchezo fika unaofanya. Inaniumiza, yani inaniumiza tena sana. Yaani laiti ungekuwa unajua wewe mwenyewe unanashuhudia kabisa kwamba yule manzi namzingatia, namnunulia vitu kibao, anapendeza, lakini kumbe wewe unanizunguka. Kwa nini tuishi namna gani, maisha gani haya ya kufanyana vitu kama hivyo? Kwa nilikuwa nakuomba tafadhali, niko chini yako nakuomba ndugu yangu, uniachie mtu wangu. Mimi niko tayari nikufanyie kitu chochote, nitakupa unachokitaka. Hebu niachie mimi mwanamke yule wa ndoto zangu.
Yaani blaza, penda panapopendeka. Na unafika wajinga ndio wali wao. Hivi unajua malaika kafuata kitu gani kwangu? Nakuhurumia sana. Wewe unagaramika ile kanipenda mimi. Yaani wewe sio wa kwanza kumpenda malaika na kugaramika. Watu wenye pesa zao washapita sana, lakini bado yuko na mimi. Ninaonesha wewe dhaifu fika, mwesha lobalo sana. Wewe blazameni sana. Unapofika sehemu uliza wenyeji ndio wakupe njia. Uliza majirani kwa demu ambaye unataka kumuoa, usikurupuke. Mimi ndio kidume. Malaika ananipenda sana. Na hizo hela zako zinaliwa. Yaani wajinga ndio waliwao. Mjinga wenyewe ni wewe. Nakuhurumia sana. Nakuhurumia sana.
Poa blaza, inatosha. Inatosha. Ila baadaye tusije tukalamiana kwa sababu nimekuomba sana, lakini unashindwa kunielewa. Na nimekuahidi chochote kile mimi nitakupa unachokitaka, lakini unashindwa kuelewa. Basi poa, mna. Wewe endelea. Baadaye usije ukanilaumu.
Shemeji bana, mimi nimekuja bwana. Nimekuja kwako, ni shida yangu ni ile ile kwamba nimtetee rafiki yangu. Anateseka sana, anaumia sana. Shemeji yangu, msamee, msamee. Kwani kosa gani ambalo haliwezi kusameheka? Msamee. Eh?
Nafikiri toka mwanzo nilikwambia kabisa kwamba habari zangu mimi na Oswald ni huko. Wewe hapa tuongee mambo mengine. Mbona kama wewe ni kijana mzuri sana na naona kabisa wewe unanifaa, unaweza kuwa na mimi. Bora uwe na mimi.
Shemeji, mimi sikuja kwa hilo. Shemeji, mimi nimekuja kwa ajili umsamee Swaiba wangu, kwa sababu yule jamaa anakoendea sasa imefika kipindi sasa hata kula hali.
Hizo habari za Oswald na mimi kukosana, wewe achana nazo. Mimi nishakwambia wewe nimekuelewa. Kubali kuwa na mimi.
Shemeji, mimi sijaja kwa lengo hilo. Mimi nimekuja kwa ajili ya kumfaitia rafiki yangu. Kwa hiyo hayo mambo usiyalete kwanza. Tuongelee kwanza kuhusu rafiki yangu na msaidiaje. Sikilize. Mimi yule ni rafiki yangu sana. Ni kama mapacha. La kwake, la kwangu. Shida yake, shida yangu. Wewe mbona unaniletea habari hizo shemeji yangu?
Haijalishi mwe mapacha, iwe cha kwake cha kwako, cha kwake siwi cha kwako siwi nini nini, haijalishi. Wewe kuwa na mimi, mimi nitakupa furaha. Muda wote utakuwa na furaha. Wewe unajisikiaje?
Shemeji bana, hiyo
Hapana, kubali. Kwani wewe huwezi kunimudu mimi? Eh? Kwani si mna hela wewe? Kuwa na mimi, wewe nihudumie mimi, mimi nitakuwa kwako. Afu unajua una mwili mzuri sana, eh? Mimi napenda pigo zako. Bora tuwe na mimi.
shemeji nisikilize bwana.
Hili ni pambo tu, huu mwili ni pambo tu. Mapenzi ya kweli yako ndani ya moyo. Shemeji, yule jamaa anakupenda sana, anakupenda sana. Msamehe rafiki yangu, nakuomba. Hicho ndo kilichonileta kikubwa. Hakijanileta swala la mapenzi, nimeleta kumwombea msamaha rafiki yangu. Nisamehe na kuomba.
Wewe achana na rafiki yako, mimi nishakuelewa wewe. Wewe cha msingi, wewe kuwa na mimi. Mimi nitakupa furaha, mimi nitakupa. Hebu kubali basi. Nitakupa mapenzi yote.
Hapana bwana shemeji.
Karibu sana mwanangu hapa nyumbani.
Asante sana mama. Vipi kwanza na hali yako tangu siku ile? Unaendeleaje?
Kwa kweli najisikia vizuri. Mungu anasaidia. Hata kula na kula sasa hivi. Nashukuru sana kwa msaada wako mwanangu.
Pole sana mama, Mungu atakusaidia.
Asante.
Na najua kwa kawaida tu kuna matatizo kwa mwanadamu. Maana unaona usione kimya sana mama, toka siku ile sijafika hapa. Nilikuwa na mgogoro sana na mwenzangu. Maana mwanao hatuelewani tangu siku kadhaa hivi tupishana naye. Nisha kumfumania. Lakini yote mama mimi nimesamehe kwa sababu nampenda sana. Kwa nilikuwa naomba mama msaada wako nisaidie ili uweze kuongea naye.
Sawa mwanangu, nimekusikia na nimekuelewa. Mimi nitaongea na Malaika, nitamuelewesha vizuri. Wewe usiwe na wasiwasi. Haya ni ya kawaida tu kwa binadamu. Usiwe na hofu mwanangu. Vipi? Umeshafunga shule au bado?
Mtihani mama tumeshamaliza. Hapa hivi karibuni nitaondoka, nitasafiri leo nitaenda nyumbani. Ila nilichokuwa nikuahidi tu labda nikitoka huko nikuletee sijui zawadi gani.
We niletee chochote tu mwanangu, utakachoona kinampendeza mama, we niletee tu. Zawadi ni zawadi, unajua haichaguliwi.
Basi sawa mama, itakuwa vizuri sana.
Malaika, Oswald alikuja, analalamika sana sana, analialia, mama, mimi nampenda Malaika. Sasa mwanangu, mimi ninachoomba, naomba usamehe, usimwache Oswald. Oswald ni mtu ambaye anakuhudumia sana, na umeniambia kuwa tayari ameanza kumwaga mchanga kwenye lile eneo aliyokununulia. Sasa nilichokuwa naomba, wewe usimkatae, endelea naye. Atakapokumalizia mahitaji yako, amemalizia kukujengea, wewe unamwacha.
Lakini mama, naogopa.
Unaogopa nini?
Wewe unahisi kwa kilichotokea nitaweza kweli?
Unaogopa nini?
Nahisi anaweza akaja kunifanyia jambo baya.
Si rahisi, hawezi. Oswald ameoza kwako, yaani anakupenda mno, amenihakikishia mimi.
Sawa. Ngoja tuone itakavyokuwa.
Matibabu yangu mimi, kula kwetu sisi na huduma ndogo ndogo za kwako, anakusaidia. Kwa hiyo naomba usimwache. Wewe mvumilie, usimwache.
Malaika, unasemaje? Umerudiana naye tena yule jamaa? Malaika mpenzi wangu, wewe ulishaniambia kuwa yule jamaa umeachana naye.
Abdul mpenzi wangu, naomba unisikilize. Hivi unafikiri kile kiwanja nani atajenga? Mtaji tutatoa wapi? Unajua kabisa pesa iliyoko sasa hivi inatosha mtaji wako tu. Ukuta pale bado hatujapandisha. Hiyo hela tutatoa wapi? Mimi kwa sasa hivi siwezi kuachana naye, naomba tu kuwa mvumilivu. Nipe muda, sasa acha ajenge nyumba na pesa yote anikabidhi. Nitaachana naye mpenzi wangu. Imelazimu tu mimi nirudiane naye kwa sababu hatuna namna nyingine.
Basi sawa.
Ila moyo wangu mimi unaniuma. Unaniuma sana. Yaani domo lisilokuwa na meno ndio unaofanya moyo wangu mimi unauma.
Najua kuwa unaumia, lakini tunapaswa kuwa na subra na kuomba. Tunahitaji nyumba, tunahitaji mtaji. Lazima tupate muda wa kukaa chini, niendelee kuwa naye, hivyo vitu tuvipate. Hatuwezi tukaishi maisha mazuri kwa kuwa tu sisi wawili tupendane tu, alafu hela tuache tena hela zitupite jamani. Hapana mpenzi wangu.
Sawa, mimi nakuelewa. Ila tatizo moyo wangu. Naona kwamba nakuchukua moja kwa moja. Na kwa nini hiyo nyumba malizi mapema?
Yule jamaa mimi nitaachana naye, usijali. Muda ukifika mimi yule naachana naye. Alafu unajua ile hela mimi sijataka kukaa nayo. Sasa na wewe jichanganye uje ule hiyo hela. Na wakati unajua kabisa tumeipata kupitia njia gani. Tumepambana kiasi gani mpaka tumeipata hiyo hela. Na kuomba tu hiyo hela itunze, usije ukaitumia.
Yaani kuhusu hela, mimi mwenyewe benki tosha. Benki tosha, mtunzaji mzuri sana wa pesa.
Sawa, maana mimi mwenzako ningebaki nayo ningeitumia. Nimeona uibaki kwako. Sasa na wewe tu nakuomba usije ukaitumia kabisa, maana utakapoitumia sijui.
Sichukui hata kipande kwenda kutumia kokote, hata shilingi, hata sumuni, hata shilingi 50 haitoki.
Sawa, nakuamini
Hiyo imepita, wewe ndo final say wangu.
kabisa. Ndio maana nakupenda.
Na mimi nakupenda sana.
Asante mpenzi.
Unajua mtoto nakuelewa nini? Hatari sana. Kwa hiyo sasa mama, najua ushafika nyumbani.
Mimi nishafika, ila tufanye kweli mpenzi. Usiniangushe. Jioni nitumie kweli.
Kwani mchakuangusha leo? Mimi nafanya sema tuna vile hapa kadi mzunguo, ndio maana kwa na hivi. Lakini mimi kuna mtu ananitumia. Ushanitumia baadaye mimi natumia. Nishawahi kuangusha hata siku moja.
Hapana, hujai.
Sasa unajua sikupingi na. Sasa nikufelisha basi jioni mpira natumia.
Sawa. Sawa, usisahau.
Sasa ni aje basi. Basi poa, mimi nitakucheki basi. Jioni mimi nitakufanyia hivi na nakupigia.
Haya, poa.
Sawa.
Mpenzi wangu, mimi nilikuwa na wazo. Ujue yule mtu tayari pesa kashanipa, pesa nipo nazo mimi nyumbani. Kitu ambacho nilikuwa nawaza ni kufungua akaunti, pesa zote zikae kwenye akaunti, na nilikuwa nawaza kwamba akaunti ifunguliwe kwa jina lako wewe, mali zangu zote ziwe chini yako wewe.
Vitu vyote, kadi, nini vyote vikae nyumbani kwako. Maana pale nyumbani yule mtu anaweza tukaja tukagombana, akaja kuleta vurugu nyumbani akavichukua vile vitu tukawa tumeishia hivyo. Au wewe unasemaje?
Kwani nivisikae tu pale nyumbani akawa anamiliki mama kama hizo hati,
Nyumbani pale ni hatari sana, kwa sababu ugomvi unaweza ukatokea mimi na yule mtu. Na ugomvi ukishatokea ataleta vurugu pale nyumbani, akichukua vile vitu akiondoka navyo. Na unajua kabisa fika sasa hivi tunatengeneza familia yetu, hatupaswi kupoteza kitu hata kimoja. Na pale nyumbani sio salama zaidi. Isitoshe mimi nakuamini wewe.
basi vizuri, hamna shida. Yani kama meli imefika bandari, kama treni imefika Kigoma mwisho wa reli. Nitatunza vizuri sana. Wewe unaniamini mimi, nami kama umeniamini, lazima nijiaminishe kwako. Nitatunza, havitoharibika wala nini.
Ndio hivyo mpenzi, unajua sasa hivi tunahangaikia familia yetu. Huu ndio mwanzo wa familia yetu kuja kuwa na furaha. Kwa hiyo hivyo vitu vitunze vizuri. Mimi nakuamini wewe, ndio maana kila kitu nakukabidhi wewe.
Nakupenda sana mama. Nakupenda sana Malaika.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Wewe mshenzi, mimi napika wewe umejilalia huku na chat.
Jamani mama.
Mama nini bwana, hebu kaa vizuri. Hivi Malaika, hati yako mle ndani nani kaichukua?
Si nimechukua nimempa Abdul.
Umempa Abduli hati yako?
Nimempa Abduli pamoja na zile hela za mtaji. Ndio nimeona kuendelea kwenda kule avue samaki nini, bora afanye kazi zingine.
Malaika, hivi una akili timamu? Kwa hiyo hati kukaa ndani kwangu, kuishikilia mimi mamako, ina maana umeona mimi huniamini, unamwamini Abduli. Abduli ndio bora kuliko mimi mamako? Eti Malaika, mimi huniamini, unamwamini sana Abduli.
Sasa mama, kwani kuna ubaya wote kumpa Abduli akae na hati ya nyumba?
Kwa hiyo naona hauna ubaya. Kwani ningekaa nayo mimi niliyokuwa naitunza, kuna kasoro gani?
Basi nitaenda kukuchukulia nikuletee. Nikakusaidia na kupika, maana uchokaji la.
Ina maana mimi nakulaumu. Mtoto. Haya bwana.